Kusema inatuhusu, ndasema hapana, juu hatuko invité, lakini sie tuna ni jambo nzuri, tunafurahia nchi mbili kukutanana paske ziko obligé ziishi pamoja, paske histoire ndio inazicondamner kuishi pamoja, paske Rwanda haitaamaka, Congo haitaamaka. Donc nous sommes condamnés de vivre ensemble quelles que soient nos différences. Donc biko obligé na tunaweza kusaluer maaccord bilatéral ya Rwanda na Congo. Hii haiko nia mbaya, lakini sisi tunaendelea kukanusha kama tunataka mazungumzo direct na gouvernement ya Felix Tshilombo, tuongee les causes profondes ya vita ya Est ya Congo bila masentiments na bila mabitu ya majouissance ile ya wenyewe wanakuwa wanafanya Kinshasa. Shida ziko mingi sana leo balizi énumérer, nikaja kuénumérer sasa tutafika mpaka kesho, lakini nikwambia kama shida tuko nayo ni ya mtu. Tuna shida ya mtu, tuna shida ya uongozi. Uongozi mbaya juu inazala kila kitu, inazala ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa rangi, inazala mabitu ya ma antivaleurs, ni manque ya uongozi nzuri. Kongo kuna shida ya leadership, na ndio hilo tunapaswa kuzungumza juu ya hiyo, tujue nani iko sahihi nani kuongoza Kongo na nani astahili kuongoza Kongo. Tunataka tuikale tuangalie wapi tunatoka, wapi tunafika na wapi tuko tunaenda. Naita wa vijana wote wenyewe wangaki wanahésiter kurudia, biko Kenya, Burundi, partout. Mtu alikimbiaka nyumba yake akafunga akasema anakimbia, utatoka après mois, 2 mois, leo tunaenda msimu mois. Sisi hatutatokaka, tutatoka twende wapi? Tuko kwetu. Wangalirudi, wasiendelee kupoteza wakati yabo na kupoteza maanani yabo na kutuma projet yabo zinda tombe mfaiti. Barudi, hatuna politique ya vengeance. Hapana. Hata kama ulitutukanaka, hata kama ulifanya nini, uko influenceur, uko homme d'affaires, uko kila mtu atarudie. Sisi tuko tuna privilégier ndio pardon. Le pardon est plus fort que la vengeance. Hakuna mtu mwenye atarudia sema wao walimfunga, hapana. Tuko na watu wenye walikuwa bazalendo. Na bazalendo biko manyumba wote bakuye na mwenye kuna silaha yote aipande kwa watu ya sécurité, ku commune, ku mairie, partout. Mtu kuna pana silaha tunamwacha. Kisha umulisemaka kumtandao ndio tutakufuata. Hapana. Kila mtu tuarudie, tujenge Kongo yetu. Kongo ya bila ubaguzi, Kongo ya umoja, Kongo ya bila kuangaliana kwa masura. Mtu wote arudie, wenyewe ku Burundi, partout. Utakwenda kule na 2000 dollars yako. Unaikula nje, siku inaisha unarudia, unakuwa ushakuwa maskini. Juu hakuna kutendaka. Watakudanganya, watakudanganya wao accord ya leo. Wanasema leo tutatoka leo le 27. Si leo le 27 hii. Sasa mnaangalia kwa dalili za watu kwenda. Si tuko hapa. Hakuna mvula itanyesha, hakuna nani mawingu yenye itaanguka. Tuko hapa na hakuna kutendaka. Tutenda wapi? Tuko kwetu. Kama mimi nimezaliwa Goma, nimekumalia Goma, nimesomea Goma, niende wapi? Mniambie kwetu kwingine kwenye Goma ni wapi? Mimi mnataka niende. Sasa ile mambo yenyewe kwa badanganya ba politique, majua ma intérêt égoïste ba politicien, ba opérateur économique jibo tu wenye muko Kenya, muko Kinshasa, muko wapi, muko na mabien yenu, murudie. Kama uko problème, kuya tuipartage pamoja, tutapata solution. Mais si hatuna politique ya vengeance, mtu wowote arudie, mtu wowote iko libre kufanya activité yake yenyewe, inaenda tu kuma norme yenye nani lete na inasema. Si tunakatala ndio kitu ya kuprêcher division, kitu ya madiscours ya mahaine ndio hatutaki. Tunataka kuye kila mtu tafanye manani yake yote aprêcher umoja na unité. Tuna besoin ya cohabitation pacifique mu ville ya Goma, parce que ville ilikuwa déchirée sana, mu ville mlikuwa cannibalisme, mu ville mlikuwa vitu ya tribalisme, mu ville ilikuwa vitu ya kuonana kwa masura, mu ville mlikuwa mavitu mingi sana. Sasa tunaomba batu barudie, tujenge Kongo yetu nyeko strong. Bila umoja tuwezi jenga Kongo nyeko strong.